Hai. Yeyote uliyechukuliwa, yeyote uliyeibiwa, yeyote uliyefanyika mateka, ninaamuru nguvu ya Mungu aliye hai inakufuatia mahali popote ulipochukuliwa, kwenye mashimo, kwenye magereza, kwenye makaburi, kwenye misitu, kwenye bahari, chini ya ardhi, mahali popote walipokushika wakuachilie kwa jina la Yesu aliye hai. Waachilie familia kwa jina la Yesu aliye hai. Waachilie nyumba yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kwenye mkesha huu ni mkesha wa kwenda kufanya mageuzo. Tunakwenda kufanya mageuzo kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kilisimama juu yako kinyume na wewe, tunaenda kugeuza katika jina la Yesu aliye hai. Kama unaamini sema ninapokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo, na iwe kwako tokea sasa. Na kama mahali hapa yuko mgonjwa, anza kuwa mzima tokea sasa. Uliyekuja umefungwa, anza kufunguliwa tokea sasa. Uliyekuja una mashaka, anza kuwa na amani tokea sasa. Ninasema pokea na iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Watoto wako hawapo hapa, ndugu zako hawako hapa, mume wako hayuko hapa, biashara yako haipo hapa, kazi yako haiko hapa, nyumba yako haiko hapa, lakini wanapokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila malango yaliyofungwa mbele yako, nataka nikwambie kwenye mkesha huu tunakwenda kuyafungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, mtikise jirani yako. Tunaondoka, tunaondoka, tunaenda viwango vingine, ninasogea viwango vingine, tunafunguliwa saa hii. Nataka niwaambie makuhani, baada ya mkesha huu madhabahu itakuwa anointed kwa jina la Yesu. Watu wa madhabahu watafunguliwa, kuhani utajazwa nguvu, watu wa Mungu utajazwa nguvu mpya, utapokea upako mpya, utapokea ishara mpya, na ishara zitatokea kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Usiogope wala usiwe na mashaka. Zaburi ya 107 mstari wa 19 na mstari wa 20, maandiko matakatifu yanasema, unaweza ukaketi. Maandiko matakatifu yanasema, walimlilia Bwana katika dhiki yao, naye Bwana akawaponya na shida zao. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, wakafanya nini?
Amen.
Wakamlilia Bwana. Muulize jirani uliyekaa naye, wewe umemlilia Bwana mara ngapi? Wewe umewalilia ndugu zako mara ngapi? Umepeleka shida zako kwa wanadamu mara ngapi na hawakukusaidia? Lakini Biblia inasema wakamlilia Bwana naye akawaponya na shida zao, wala sio magonjwa tu, bali kila shida aliwaponya. Nasema na iwe kwako na shida zao Bwana akawaponya, na misiba yao Bwana akawaponya, na magonjwa yao Bwana akawaponya, na vifungo vyao Bwana aliwaponya, na kudharauliwa kwao Bwana akawaponya. Hebu tikisa jirani yako na umuulize ni nani kama Bwana. Mwambie yeye akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Usiku wa leo na iwe ndio kwenye maisha yako, na iwe ndio kwenye familia yako, na iwe ndio malangoni mwako. Hata kama palikuwa na mgonjwa sugu, ninatangaza na iwe ndio kwa ajili yake. Wewe ugonjwa wako ulikuwa sugu, lakini hautakuwa sugu mbele za Bwana Yesu. Hicho kifungo chako kilikuwa taabu na mateso, lakini hakinaweza kushindana na upako wa madhabahu ya Mungu aliye hai. Hata kama uko hapa, mtu ambaye ulikataliwa, pana watu tulikataliwa, wewe haujakataliwa bado. Hata kama uko hapa, kuna mtu ulidharaulika, wewe haujadharauliwa bado. Hata kama uko hapa, mtu ulishindikana, wewe haujashindikana bado. Leo tunakutoa hapo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema upako huu utakuwa ndani yako, hii nguvu naipokee ndani yako. Oh. Biblia inasema mstari ule wa 20, Bwana akalituma neno lake likawatoa kwenye maangamizo. Kuna watu wameandikiwa kuangamia, wameandikiwa mauti, wameandikiwa tayari, wamehesabiwa na Maangamizo mama, wala usiwe na mapresha na mawazo. Kitakachokuja kukutoa hilo eneo, neno lake. Mwambie jirani yako, umesikia neno au bado? Pigia Yesu makofi. Pigia tena Yesu makofi. Mwambie jirani yako, ndio tunaondoka hivyo. Ndio tunaondoka hivyo kwa jina la Yesu aliye hai. Kama una upako kama wa kwangu, unaweza ukamtikisa kidogo kwa kumpa mkono, alafu na kuambia na kuambukiza upako, kwa sababu sio ugonjwa. Shetani anawaambukiza watu matatizo. Kuna wengine wanaambukizana nuksi na maraa na mikosi, wengine kupitia matamko yao wanaambukizana vitu vya giza, lakini mimi nakuambukiza upako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Hey, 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 hey. Na iwe kwako. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Hebu keti tukamshukuru Mungu. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa upako wa nguvu zako ambao Bwana umemimina juu yetu, nasi tumejazwa uweza wako, tumejazwa nguvu yako, na Roho wako Bwana yuko ndani yetu sasa. Tena Mungu, neno lako limesema, umelituma neno lako likatuponya na shida na kututoa kwenye maangamizo. Baba, asante kwa sababu umeona mioyo yetu, umeona haja zetu, umelitazama kanisa, umewatazama watoto wako, umeitazama ile nyumba, ile familia, wale watoto umewatazama, umeona machozi, umeona unyonge, umeona udhaifu, umeona mapito na kila dhiki ndani yao. Na sasa Bwana, neno lako linasema umelituma neno likawa kwa jina la Yesu. Madhabahu za giza zinazotesa nyumba yako, zinazotesa familia, zinatesa watoto, zinatesa ndoa, ziangushwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni haki yako. Uzima ni haki yako, amani ni haki yako, uponyaji ni haki yako, na lazima ufurahi mbele za Bwana. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake,
Amen.
ataishi kwa imani, mwenye haki ya Mungu.
Ndio.
Na maandiko yanasema nia ya mwili ni mauti, lakini karama ya Roho ni uzima na amani.
Yes.
Tuko hapa kwa ajili ya Roho Mtakatifu, tuko hapa kwa ajili ya Roho Mtakatifu, tuko hapa kwa ajili ya Roho wa Bwana, tuko hapa kwa ajili ya nguvu zake.
Amen. Amen.
Kama nakuombea, pokea, pokea, pokea hiyo Roho, pokea. Hata kama ulikuwa hujui kuomba, na kuanzia sasa utaomba. Ulikuwa huna maono, kuanzia sasa unakuwa na maono. Ulikuwa hauwezi chochote, kuanzia sasa hatua mpya unapokea. Watumishi wa Mungu yuko hapa, umepokea, umepokea nyota mpya, nyota mpya, nyota mpya, nyota mpya, kibali, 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 ujazo, ujazo kwenye hiyo familia, wale ndugu pale, wale watoto pale, yule mume pale, ile ndoa pale, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 Nguvu ambayo inakuhudumia ndani yako. Kuna vitu vilishikwa vinafunguliwa. Yesu aliye hai. Naachilia nguvu.
Jina la Yesu
Naachilia nguvu.
Jina la Yesu.
Naachilia nguvu.
Come out. In Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. I command you.
Nguvu yako Yesu. Kwa damu yako.
Come out.
Kwa damu yako.
Come out.
Hiyo nguvu ipite. Hiyo nguvu ipite. Hiyo nguvu ipite. Hiyo nguvu ipite.
Sema ee Bwana Yesu.
Hiyo nguvu ipite. Hiyo nguvu ipite.
Ee Bwana Yesu.
Hiyo nguvu ipite.
Kitu chochote
Hiyo nguvu ipite. Damu ya Yesu.
kama Mungu niachie na Mungu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Omba mtu wa Mungu, usikae kimya.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Ni saa ambayo unahitaji kujihudumia wewe mwenyewe. Ni saa ambayo unahitaji kujihudumia wewe mwenyewe. Jihudumie wewe mwenyewe.
Pasiwe na mtu aliye na kimya.
Mwambie Bwana afanye kitu na afya yako.
Naachilia hiyo damu.
Mwambie uchumi wako. Omba ndoa yako.
Naachilia damu. Naachilia hiyo damu. Naachilia hiyo damu. Naachilia hiyo damu. Naachilia hiyo nguvu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nguvu yako Bwana ipite ndani yako. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Waabudishaji kama mpo, naomba muendelee. Bado nasikia roho ya kuwahudumia watu. Usiogope, kuna nguvu ya Mungu inakuweka huru leo. Inakuweka huru leo. Pigwa kila madhabahu. Pigwa kila roho. Pigwa kila ufalme. Kila ufalme. Kila ufalme. Kila ufalme. Kila ufalme. Yesu, kila ufalme. Kila ufalme juu ya wana wa Mungu hapa. Huo ufalme Yesu wa mwisho. Naachilia nguvu zako. Naachilia roho wako. Naachilia kibali chako Yesu. Naachilia nguvu yako Yesu. Baba, naachilia hiyo roho yako ndani yao. Baba, naachilia mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Oh. Oh. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Oh. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwa ajili ya uzao wa mwanamke huyu.
Kupitia damu, kupitia damu inaachilia neema ya ukombozi juu yako binti. Sahi unafunguka, unaachiliwa katika jina la Yesu. Asante, asante Roho Mtakatifu, naachilia nguvu yako ndani yake, hiyo nguvu ya madhabahu yako Yesu Kristo. Tosha utakaso Mwabudu Bwana kwa uaminifu. Kila unachofanya kwenye madhabahu ya Bwana, fanya kwa uaminifu, fanya kwa uaminifu. Yesu kijito cha utakaso Baba. Unainua mikono yako na mwabudu Bwana. Sio lazima uinue juu sana, ila naomba mwabudu Bwana kwa uaminifu. Oh. Sauti za walio hai hapa tafadhali, inua sauti, inua sauti, inua sauti. Oh, sema kijito kijito cha
Mawimbi yamekuwa magumu kwetu Bwana, hatuoni njia ya kutoka, hatuoni mlango wa kutokea Bwana Yesu.
Shana sataraba reteshita
Mawimbi yametuzidi. Tunaita Yesu tusikie usiku, tunaita Yesu turehemu.
Ibrashita sataraba Riama satarama shetete Rita satarimo shanarama Satarabasa
Tusamehe Bwana, samehe makosa yetu, samehe dhambi yetu ya Bwana.
Ee Mungu nisaidie. Omba neema ya Bwana, neema yako,
Neema
Narama
neema yako, ufunguliwe
Yesu, neema yako tunahitaji usiku.
Reto shitarabasa
Omba hata nguvu kwa ajili ya watumishi.
Neema yako Yesu turejeshe katika utukufu wako.
Omba nguvu ya Mungu ndani ya kanisa, nguvu ya urejesho ndani ya kanisa, nguvu ya urejesho kwenye madhabahu, urejesho kwa watumishi, kibali kipya.
Neema yako turejeshe kanisa yetu. Bwana Yesu, usiku tunakusihi, lirudie kanisa lako e Bwana, warudie watoto wako Yesu.
Mungu tujaze. Ewe Bwana,
Rudi Bwana ndani ya kanisa lako. Tunahitaji nguvu zako Yesu. Uwezo wako pekee unaweza kutoa mahali hapa.
Nijaze roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze
Mkono wako pekee ndio unaweza kutoa mahali hapa. Tunajua Bwana Yesu, uwezo wako hauna kikomo. Mkono wako si mzito hata usije kuokoa Bwana.
na moyo yangu ya kuhitaji ewe Bwana,
Maombi yetu nafsi yetu ilitenga na wewe Bwana. Usiku huu tunarejea kwako, tunarejea uso wako Yesu, tunarejea kwenye enzi yako kwa ajili ya baraka yako.
nijaze.
Tupokee, tupokee Yesu, tupokee Bwana kwa msamaha, tupokee Bwana kwa huruma, tupokee Bwana kwa msamaha.
Tasatarabashatarama reto shinariamasotorabasakata. Neema yako na uweza wako Bwana Yesu, ile
nafsi
Ni wewe Bwana uliyeita.
nguvu na utukufu wako.